E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa leta hapa habari ya kuzungumza na wanawake wenzake, ambapo anawaambia kwamba wanawake hasa madiaspora wamekuwa ni wanawake ambao wanahonga sana wanaume zao. Wanahonga sana wanaume, kitu ambacho Mange Kimambi anasema ni upuuzi wa hali ya juu. Sawa kwamba mtu unakuta anaingia kwenye mahusiano na mtu siku mbili tu anatangaziwa ndoa, then anaanza kumiminika kutoa mapesa mengi kweli kweli kwa jina la mume wangu, nampa mume wangu, unajua zile. Sasa hapa Mange Kimambi anasema huo upuuzi wanatakiwa waache. Wanasema kwamba ladies, ngoja niwaambie kitu, sio dhambi kuwa single, sio lazima uwe mke wa mtu. Kama hiyo title itakukosti bank account yako, it's not worth it. Sasa kwamba kwanza kuna raha gani kumuita mtu mume wangu na wakati hakupi hata mia? Raha ya kusema mume wangu ni amara isome kutoka kwake mume kwenda kwa mke. Sasa huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba for sure wanawake bwana, sisi ndo tumewaendekeza sana kwa kutaka kuonekana upo na mwanaume. Maana zamani mama zetu walikuwa wanahudumiwa kila kitu. Wachache sana ambao walikuwa wanapambana wenyewe. Sasa hivi binti mdogo anajioa mwenyewe, upost Insta, umeolewa na pete umejinunulia, halafu unatupostia. Wewe shame on you. Anasema kwamba mnatutia aibu jamani, nimelia sana. Kwa sababu kwamba mwanaume anakuwa umempenda, alafu yeye analo chimbo lake ndo anafanya kukuchallenge, mara kukuomba vocha, mara kutafuta, mara mafuta ya gari, yani taflani tu, na ukifanya hivyo ndo umeisha. Yakaja akasema kwamba mimi nimelia mpaka nikatapika na makamasi ananishuka. Yakaja akasema kwani wanatoa wapi hela za kuwapa jamani? Mimi kwa kweli nikitoa hata buku nitapungua, nahisi nitapungukiwa na damu mwilini. Ui, siwezi jamani. Kwa sababu kwamba wengine wakopea wanaume hela za mahali, anasema tena kutoka kwa mashoga zao. Yakaja akasema pia kwamba inaumiza sana na kukera sana, sijui hizo pesa wanazitoaga wapi, lakini mimi siwezi yani. Leo nilishikwa na kishida cha 50,000, basi nikasema baby, naomba 50,000 mtume mama yangu. Kanijibu siwezi, si unajua hatuja julikana, nipe namba nikutumie wewe, jino mpaka la mwisho nje. Anasema kwamba nawazaga sana nilivyopenda pesa, kwamba ninavyopenda pesa nitaanzia wapi kumpa pesa yangu mwanaume? Kwa sababu kwamba shida ni kwamba watu siku hizi wanatoa bure, yani bure. Wanaume wanakuwa na ego to think wanawake ni easy, tukianza kuwanyima, anasema kwamba hilo janga litaisha. Okay, so huyu hapa anasema tatizo ni kwamba wanawake sasa hivi wanatoa bure kwa wanaume, kwa hiyo wanaume wanafikiria kwamba wanawake ni easy tu kupata kitu chao chochote, lakini hapa anasema kwamba sasa hivi tukianza kuwanyima wanawake hawatakuwa do. Okay, huyu akaja Mange Kimambi akaja akasema nakojoa kwa sababu kwamba dada Mange usiwashtue bwana, unatuharibia madili yetu. Kuna mashangazi hapa kwamba kuna mshangazi hapa ananikuna kidevu huku anasoma ujumbe wako akisanuka na kuroga Mange Kimambi. Yeye akaja akasema sijawahi kucomment hapa, ila kwa leo wacha niseme tu, umejua kunipa shule ya maana. Kuna watu wanasikia utasikia ndoa ni heshima sana tu. Sasa heshima bila mtu kukujali kweli? Wacha nife single tu, ila sio kumhudumia mtoto wa mama mkwe. So huyu hapa anasema kwamba wacha afe single lakini sio kumhudumia mtoto wa mama mkwe. Ndio inaonekana wanawake wengi sana hili swala walitaka kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Yakaja akasema wanaume wamekuwa waoga wa maisha na ni wachache wengine wana left group, so mwanamke kumpata mwanaume anayejua majukumu yake ni vigumu sana. Mimi mwenyewe nipo single bado nasoma.
Yakaja akasema dada Mange, kinachowaponza nyie mmeingizwa kwenye kale kamtego ka kwamba haki sawa mkaingia bila kujua kwamba itawagharimu. Leo hii unaoa mwanamke anakwambia nifungulia biashara, ina maana ametaka tusaidiane. Sasa mimi siwezi kumfungulia biashara mke wangu halafu nisijue yeye hela yake anapeleka wapi. Lazima tukae pamoja tupange pesa anayoipata tunaifanyia nini, na mimi pia ninayoipata tunaifanyia nini. Kama hutaki kama hamtaki kutuhudumia, acheni kufanya kazi, mkae nyumbani msubirie kizaa, kwamba msubirie kizaa kwa uchungu, kuzaa kwa uchungu, okay, kama maandiko yanavyosema, uone kama mwanaume hata tafuta pesa kwa jasho kama maandiko alivyosema. Hawa mama zetu mnaowasema wao hawakuwa wanafanya kazi, walifuata maandiko yanavyosema, lakini nyie wa sasa hivi mnajifanya bichwa gumu, na hapo bado hamjasema dada yangu. Yakaja akasema watakubishia, ila mtego wote upo hapo. Hakuna mwanaume atakaye hudumia hivyo akikuona unachakarika atakutegemea tu kwa sababu una shida na kwamba una shida naye mwisho atakuchuna, yani kama mnabadilishana posti vile. Anasema kwamba ila wanaume mnajua kufundisha ese kimya, somo limeanza kutuingia. Yakaja akasema pia kwamba ukisha fungulia biashara tayari wewe ndo unamlea hapo. Dada amesema wale wenye wanalea wanaume, yani kwa mfano wao ndio wanawafungulia biashara wanaume, sio mwanaume anamfungulia biashara mwanamke. Okay, so ndo hivyo. Hatari kweli kweli.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.